Majina naitwa Deus Elias, natokea Mungura.
Kutoka Mungura, karibu.
Namshukuru Mungu maana nilikuja hapa nikiwa na mahitaji ya kutaka mtaji. Na nina kama mwaka mzima nimeanza kuabudia katika madhabahu hii.
Ndio.
Namshukuru Mungu baada ya kufuatana na vifaa vya kiroho vya hapa, Mungu amenijalia nimepata mtaji. Na ijapo changamoto zipo hazikosekani, nimekuwa nikimshirikisha Baba na kumpigia. Mazingira mengine mara nafukuzwa nahamishwa mpaka navirudisha ndani. Wiki iliyopita mwezi wa 3 nakumbuka nilikuja hapa nikiwa nawaza nimtolee nini Mungu ili angalau na mimi biashara yangu iende.
Ndio.
Nikawaza hata mitume na manabii wa zamani walikuwa wakitoa sadaka, mfano kama kondoo au mbuzi au wanyama wao. Nikawaza kwamba niende kununua, nikaenda nikanunua, nikaleta hapa madhabahuni. Baba kaniombea, biashara ilikuwa ndani, nilikuwa nimekosa pa kufanyia biashara. Kwa hiyo Mungu amenijalia biashara, baada ya muda nikawa nimepata site nyingine nikafanya. Toka huo nafikiri na kama mwezi na kidogo biashara inaenda vizuri, na nimenunua pikipiki na cherehani mpya.
Hebu chapa makofi kwa ajili ya Bwana. Mpigie tu Mungu makofi kama na wewe unatamani. Kwa hiyo Mungu amekupa mtaji na biashara inaenda vizuri na umenunua pikipiki
na cherehani na kompyuta.
na cherehani Na kompyuta.
Kwa hiyo namshukuru Mungu na biashara ipo inaendelea.
Bwana. Mwambie jirani yako na biashara ipo inaendelea. Umwambie ndugu haupati baraka hizi. Hebu chapa makofi kwa ajili yake. Unawaambia nini ambao hawaamini, wanajua kwamba mahali hapa sio? Waambia nini
Wanapokuambia madhabahu hii kwa anayefuatilia na kufuata maombi ya mazingira haya inaweza kumfikisha mbali. Maana hata mimi nilikuwa sina chochote, sehemu ya kwenda nilikuwa nikitoka humu Mungura kila siku asubuhi naenda Mwime kwa mguu, natoka kwa mguu, sina hata ile buku, nafikiria nitakula nini hata huko. Kwa sasa Mungu amenijalia, naombeni na nyinyi mjitie moyo muendelee kupambana.
Chapa makofi kwa ajili yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, endelea kuinua, endelea kumbariki, endelea kufungua madirisha ya baraka kwenye maisha yake, endelea kuimarisha biashara yake. E Bwana, kila mipango ya shetani isifanikiwe, ninaomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo.